Wanaporipoti kesi zao, idara ya polisi hujikokota kutekeleza haki. Catherine Imaruget na kina cha taarifa hiyo.
Jaa lenye taka katika kitongoji hiki cha Dandora ndicho kitega kikuu cha uchumi kwa kina mama hawa. Katikati ya uchafu huu ndimo mlimo na matumaini yao. Kila siku huamka asubuhi na mapema wakaambatana moja kwa moja hadi eneo hili kutafuta bidhaa za dhamana zilizotupwa kwa lengo la kuuza. Katika harakati za kuchuma riziki katika sehemu hii hatari, wanawake hawa hujipata katika hatari nyingi, ila wao hujitia moyo, maana hii ndiyo njia pekee kwao angalau kumudu mahitaji ya familia zao. Katika uchafu huu uliozika dhamana ya maisha yao, ndimo mlimo na chanzo cha hofu wanayokumbana nayo.
Ilikuwa siku moja nikitoka kwa duka saa 4 usiku, nilihijackiwa na vijana wanne wenye walinifanyia kitendo ya unyama mpaka wakajaribu kuniwekea kisu. Katika hiyo wakati nilivuruta nikapeleka huko kwa matakataka, nikafanyiwa venye wanaweza nifanyia. So kuna majirani walikuja kunisaidia kabla wote hawajanitumia, ilikuwa wanitumie wote. Unaona, hiyo kitu ni uchungu sana kwangu.
But mtu kijana, huyo kijana alitake advantage ya ako katoto, akamdanganyilia kwanza na especially vitu za tumbo. So mtoto, mama ameenda kuhustle, katoto ni kadogo ka miaka 3, kaliitwa tu kwa nyumba, akamkaribisha vizuri, akampa maziwa na mkate. But huo mtoto na ni kijana, actually it's painful sababu alimwangalisha nyuma na akambaka.
Hata hivyo, safari yao ya kupata haki kwa vyombo vya sheria kila wanapotendewa maovu kama vile kubakwa na kunajisiwa, kilio chao huishia kwenye masikio ya kutosikia. Vyombo vya dola vikijikokota kutimiza haki dhidi ya washukiwa ambao wanaonekana kuwa juu ya sheria.
It is all about the community. You, the fourth state, how oftenly have you reported a case that police is assaulted to be news? It is only news when the police does the other side. We want you also to carry this positive in a way that the police should be the face of the country. The police should be the face of the society. That is what we are reaching you people, and we are reaching the Kenyans to tell them that it is you who will make us better servants in giving you the service.
Kulingana na wanawake wa mtaa wa Dandora Phase 4 and 5, visa vya ubakaji vinazidi kuongezeka si tu kwa wale wanaotembea macheo kuzumbua riziki, bali pia hupitia maadila kutoka kwa wanaume wanaowawinda na kuwabamiza katika maeneo ya taka.
Hizi rape cases zimekuwa mingi sana, watu wadogo wa 2 years, wamama, mabibi za watu. To be sincere, unafeelaje mahali umekaa? Ni sister ya mtu, ni mama ya mtu, ni uchungu inatuuma ndani kabisa. Ni sawa tunakaa kwa dump site, si pia ni binadamu, tuko na haki yetu, tuko na utu ndani yetu.
Actually, sitadanganya, hawatusaidii. Kama saa hii ukiwa na issue sensitive, umeenda pale kwa AP, lazima ukanje huyo polisi ndivyo akusaidia na kesi yako.
Kupitia ushirikiano kutoka kwa mashirika ya kijamii ya Claire's Community Center and Still Young Organization, waathiriwa wamepata huduma za nasaha kutoka kwa wataalamu. Angela Kinyanjui ni mkurugenzi mtekelezi wa Still Young Organization, analaumu mamlaka husika kwa kulegeza kamba, hivyo basi waathiriwa kukosa haki.
Things like insecurity, things like women are being raped every day, children. And when I say children, I'm not saying girls, I'm saying boys and girls are being raped every day. And when they report, these cases go nowhere. Like the culprits, they bribe and they come out before even the case goes ahead.
Kulingana na Evelyn Agala ambaye ni mkurugenzi wa Claire's Community School, anasema mbali na ushirikiano wa kuhamasisha na kuelekeza wanawake jinsi ya kupata usaidizi, mbinu mbadala ni nguzo katika kukomesha mzoroto huu.
If the government is able to do something about the dump site, for example, in a manner that the women are able to be empowered with knowledge to do with entrepreneurship, whereby it doesn't have to be in very big organizations. Even if they narrow down to a place like Claire's, whereby We have more than 300 mothers, and we get this kind of training to these mothers, and we structure things in a manner that these women are able to be empowered in a way that they're not able to scavenge and leave their children to be vulnerable. Then we are going to bring poverty reduction rate in our specific area.
Kila siku huja na hofu mpya, hofu ya kupoteza usichana ama kunyang'anywa utu wao kwa njia katili. Sasa wanaitaka serikali na vyombo husika kuingilia kati na kusitisha uovu huu. Imuraget Catherine, KTN News, Nairobi.